Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama leo Disemba 17 mwaka 2024 amezindua mfumo wa kidigitali na vifurushi vipya vya mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Miongoni mwa aliyoyazungumza hapa ni mojawapo kuhusu wafanyakazi kufanya kazi kwa weledi.
Lakini kwa upande wa watoa huduma, kama tunaboresha hii mifumo ya bima ya afya, tunawaomba na wao wajitahidi kutoa huduma bora zinazokidhi viwango ambavyo vinalingana na mifumo ya bima ya afya tunayokwenda kuiendesha katika nchi yetu. Tuhakikishe watoa huduma tunaweka mazingira rafiki yanayovutia wananchi kuona umuhimu wa kuwa na bima ya afya, ili tuweze kuwa na wananchi wengi watakaojiunga na mfumo wa bima ya afya. Inategemea huduma zitakazotolewa katika vituo vyetu. Tukiwa na huduma bora, tutawavutia wengi. Tusipokuwa na huduma zinazoridhisha, hatutawavutia wananchi kujiunga kwenye mifumo hii ya bima ya afya. Ndugu zangu, tunatambua kuwa upatikanaji wa huduma bora za matibabu na hasa kwa wananchi wa kawaida, pamoja na upatikanaji wa huduma za dawa, vipimo, pamoja na kwamba umeongezeka na ni hasa kutokana na juhudi za serikali, lakini tuna kila sababu ya kusimamia maeneo haya. Huduma ya msingi ya matibabu itaanza na vipimo, itakuja na daktari, lakini itakamilishwa na upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo mfuko ukiweza kusimamia huduma hizi, watoa huduma wakiweza kusimamia upatikanaji wa huduma hizi kwa wakati, kwa ubora, kwa viwango, tutakuwa tumetengeneza mazingira wezeshi, tutakuwa tumetengeneza mazingira mazuri yanayohusu mfumo mzima wa bima ya afya. Wakati wizara ikichukua hatua kuhakikisha NHIF inajiimarisha, tuendelee pia kutambua juhudi kubwa za NHIF. Kwanza, tunafahamu mmekuwa pia mkitoa mikopo kwa hospitali za serikali, taasisi za dini na hospitali binafsi. Asilimia 74.2 mmekuwa mkitoa mikopo kwa ajili ya vifaa tiba, lakini mmekuwa mkitoa asilimia 21.4 kwa ajili ya ukarabati wa vituo vyetu vya kutolea huduma za tiba na asilimia 4.3 kwa ajili ya dawa. Naomba muendelee. Uwekezaji kwenye mfuko huu tunatamani usiende zaidi katika miradi isiyoendana na sekta ya afya. Tuwekeze kwenye miradi yenye tija kwenye sekta ya afya, na miradi yenye tija kwenye sekta ya afya kwanza ni vifaa tiba vinavyotumia teknolojia ya kisasa. Tunatamani aina zote za vifaa tiba vyenye teknolojia za kisasa tuwe navyo hapa nchini. Mkurugenzi, nenda kwenye eneo hili. Eneo la pili ni hilo la ukarabati wa vituo, lakini eneo la tatu ni dawa. Sasa tukio hili la leo la uzinduzi pia wa mifumo, ninaendelea tu kusisitiza kwamba mifumo hii tukishaizindua ni lazima tuilinde. Tusingependa kusikia mifumo hii imeingiliwa na wajanja. Kwa hiyo ni lazima tuilinde kwa nguvu zetu zote, na tuhakikishe mifumo hii tutakayoizindua leo inafanana na inasomana na mifumo ya taasisi nyingine zinazotoa huduma kwa wananchi wa Tanzania. Lakini hiyo ni mifumo inayoweza kupatikanika mahala popote, hata kwa wananchi kule kwenye maeneo ya vijiji vyetu. Kwa hiyo mkurugenzi, kwenye taarifa yako tumeona kabisa kwamba mifumo hii sasa inakwenda kutusaidia wanachama kupata taarifa zao kuhusiana na mwenendo mzima wa matumizi ya fedha zao katika sekta nzima ya tiba. Hilo ni jambo zuri. Lakini vile vile mifumo hii itakwenda kutusaidia uwasilishaji na uchakataji wa madai, na hilo ndio lilikuwa jambo gumu gumu kweli kweli kwenye mfuko wetu wa bima afya ya taifa.
Rejection rate zilikuwa zimeongezeka bila sababu za msingi, lakini mifumo hii sasa inaenda kutuondoa huko. Lakini mifumo hii itatusaidia kuwasilisha madai, na takriban umeniambia 80% ya vituo vimekwisha kuunganishwa kwenye mifumo hii. Kwa kweli tujipigie makofi, ni hatua kubwa nzuri mno ambayo inaonyesha tumefanya kazi ya kutosha. Huko nyuma taasisi yetu ilikuwa imegubikwa na changamoto nyingi, hatuwezi kuacha kusema. Kwa kweli tulikuwa tumegubikwa na changamoto nyingi, ucheleweshaji wa huduma kwa wanachama, kuchelewesha malipo kwa watoa huduma, lakini kubwa lilikuwa ni udanganyifu. Kwa hiyo hii mifumo sasa inakwenda kuondoa haya yote, zitakuwa ni hadithi zilizosahaulika na changamoto hizi zote zitakuwa zimeondolewa, na badala yake mfuko huu utachukua taswira mpya. Kwa hiyo hili kwa kweli tunawategemea, tutategemea mtakwenda kusimamia kwa dhati, kwa dhati, kwa dhati. Nawapongeza kurudisha Toto Kadi, bima ya watoto. Aini, ninawapongeza sana. Ilikuwa ni agizo langu, na kitu ambacho kimenifurahisha kwa sababu ni kweli kwa mfumo tuliokuwa nao huko nyuma, uhimilivu ulikuwa ni changamoto kwenye aina hii ya ulipaji wa bima. Mpango wa watoto, afya kadi kwa watoto ilikuwa ni changamoto, lakini solution mliokuja nayo, tutakuwa na makundi mawili ya bima ya watoto, bima ya group watakayoingia kwa magroup, lakini hatuwezi kuacha mtoto mmoja mmoja. Wako watoto ambao hawako kwenye chuo, hawako shule, hawako mahali popote, lakini watahitaji huduma za afya. Kwa hiyo kwa dhati kabisa niwapongeze kwa kuwa wasikivu. Jambo hili limepigiwa kelele na kila mmoja na kufanyia kazi maoni kutoka kwa wananchi. Katika simu ambazo nilizipata nyingi, Mheshimiwa Waziri, Toto Afya Kadi mtarudisha lini? Hiyo ilikuwa ni swali linaulizwa karibu kila siku. Lakini tumefanyia kazi hayo madai ya kumwezesha mtoto kujiunga kwa makundi ama mmoja mmoja. Mpango huu utasaidia familia za wananchi na hasa zile ambazo zina changamoto za kiafya na hasa zile ambazo hazina uwezo. Jambo la kwanza, tuhakikishe maboresho haya ya mifumo yanafanyika mara kwa mara kwa kuzingatia mazingira halisi tulionayo, na tuendelee kubuni namna bora za kufanya tathmini na ufuatiliaji wa wigo wa wanachama kujiunga na mfuko, lakini kupata huduma zinazotakikana. Lakini tuendelee kuhakikisha mifumo hii haizalishi tena changamoto ambazo zitaendelea kuathiri uhai, uendelevu wa mfuko wetu. Lakini na hasa tunapoelekea kwenye bima ya afya kwa wote, ni lazima mifumo hii sasa ianze kututengenezea mazingira mazuri kuelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Lakini eneo jingine, najua mfuko uko katika hatua za kuja na hivyo vifurushi mbalimbali ili kuwezesha wananchi kujiunga kupitia sheria ya bima ya afya kwa wote. Tuhakikishe tunashirikisha wadau wote muhimu ili kuweza kupata maoni ya karibu kabisa ya makundi yote na kupata vifurushi vitakavyokwenda kwenye bima ya afya kwa wote ambavyo havina malalamiko, vifurushi ambavyo vitasaidia sekta ya afya kusimama vizuri. Lakini natambua mfuko una kituo cha kutoa huduma kwa wateja kwa njia ya simu bila malipo kinachotoa huduma masaa 24 siku 7 za wiki. Hakikisheni watumishi wenye ujuzi wa aina mbalimbali wanakuwepo kwenye kituo hicho. Ni lazima kuwe na daktari, ni lazima kuwe na wauguzi, ni lazima tuwe na wafamasia kwenye hicho kituo. Kwa hiyo kila swali linalohusiana na sekta yoyote lipate mtu wa kutolea maelezo na kutolea majibu kwa wakati. Lakini tuhakikishe pia tunatoa taarifa kwa umma kwa wakati kuhusu maeneo yanayohitaji ufafanuzi ili kuepusha wananchi kujitengenezea tafsiri zao wakati tafsiri sahihi tunazo sisi Wenyewe. Kwa hiyo tujitahidi sana kuhakikisha tunajishirikisha na tunawashirikisha wananchi. Lakini jambo jingine, tuhakikishe management inatekeleza maelekezo mbalimbali yanayotolewa na mamlaka za usimamizi, ikiwemo wizara yangu, kamati ya kudumu ya bunge na kamati nyingine na bunge kwa ujumla, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali, wa hesabu za serikali kuu, hesabu za serikali za mitaa, benki kuu. Lakini kubwa, lazima tufuatilie maelekezo ya TIRA. Yeye ndio msimamizi wa sekta ya bima, kwa hiyo na sisi ni washiriki, tufuatilie miongozo. Natambua mfuko unafanya jitihada mbalimbali za kudhibiti vitendo vya udanganyifu. Nitumie nafasi hii kuwapongeza na kukemea pia tabia ya baadhi ya watoa huduma kutumia mfuko kujipatia mapato yasiyo halali na hasa kwa udanganyifu. Lakini nikemee pia watumishi watakaoshirikiana na watoa huduma kutengeneza mianya ya udanganyifu. Na niendelee kusema tutawabaini, na sasa hivi tukiwabaini, hatua za kisheria zitachukua mkondo wake. Kwa hiyo kila mmoja achukue tahadhari. Lakini vile vile, mkurugenzi, niendelee kukuomba simamia matumizi bora ya fedha katika mfuko, lakini matumizi yenye tija. Matumizi yasiyo na tija, mkurugenzi, kemea. Mfuko huu ulianza kupoteza uhai, wakati mwingine pia kuna viashiria vya kuwepo matumizi yasiyo na tija katika kuendesha mfuko wetu. Lakini nikuombe wasimamie watumishi wote wafanye kazi kwa nidhamu, uzalendo, kwa kuzingatia sheria za utumishi wa umma. Na kubwa, endelea kuwasimamia watumishi waache kufanya kazi kwa mazoea. Ni lazima ubadilike na usione aibu. Asiye tayari kubadilika hapa kwenye mfuko sio mahali pake kwa sasa. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuondoa mazoea na kuhakikisha tunazingatia maono yetu mapya na tunazingatia mwelekeo wetu mpya. Katika kipindi chetu hatutokubali kurudi nyuma. Hatutokubali kurudi nyuma. Hatutamwonea aibu mtu na hatutadharau maoni ya mtu yoyote yatakayoifanya nchi yetu kupitia mfuko huu wa bima ya afya wa taifa kusonga mbele. Hatuko tayari kurudi nyuma tena. Muda wa kurudi nyuma ulishapita. Sasa hivi uongozi umejipanga, unatupeleka mbele. Kwa hiyo kila mmoja awe ni sehemu ya kuhakikisha tunakuwa na mafanikio na sio kufeli tena kama huko nyuma tulikotoka. Dada Ingrid, nakupongeza sana, tuko pamoja, ofisi yetu, wizara itakupa ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti hapa amechomekea kwamba tukulinde, naomba nikwambie una jeshi kubwa la kukulinda. Uko salama. Na nimefurahi kuona jeshi la kukulinda linaanza ndani ya taasisi yenyewe. Nimegundua hata watumishi wameamua kukulinda kwa sababu wamegundua wewe umekuja kuleta mabadiliko ambayo yataisaidia nchi kwa ujumla. Kwa hiyo ni wito wangu kwa watumishi wote kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa mtizamo mpya na kwa spidi hii mpya, na kazi iweze kusonga mbele bila mashaka yoyote. Naenda kuleta mapinduzi makubwa ya utoaji wa huduma za afya kwa wanachama, lakini kwa watoa huduma na kwa watoa huduma bila kujali sekta binafsi na sekta ya umma, wote tutakwenda kufaidika na mifumo hii ambayo tunaizindua leo. Lakini tunasikia fahari kubwa leo kwa sababu pia tumetekeleza maelekezo ya serikali, maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba alitutaka sekta zote za umma kuhakikisha tunaanza kutekeleza majukumu yetu kwa kutumia mifumo yenye ubora wa viwango vya juu vyenye ushindani katika medani za kimataifa. Kwa hiyo kwa kweli ni siku adhimu sana ambayo tunasherehekea kwa pamoja mafanikio ya NHIF na tunawapongeza, lakini kikubwa kuendelea kuwatumia wataalamu wa ndani.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge na viongozi wengine ambao tumejumuika hapa leo, tulizoea huko nyuma tunapokuwa na ajenda ya ujenzi wa mifumo, kila mtu alikuwa anadhani mifumo mizuri itatengenezwa na wataalamu kutoka nje ya Tanzania. Leo tumethibitisha hata ndani ya nchi yetu tunao uwezo mkubwa, tumeshajenga utaalamu na ujuzi, na hivyo tumeweza kuokoa zaidi ya bilioni 3.5 katika kutengeneza mifumo hii tutakayoizindua leo, na tumetumia milioni 445 tu. Tujipigie makofi, tujipongeze, lakini tunapongeza sana daktari kwa kuamua kufanya jambo hili. Na hapa tunaweza tukafikiria tumeokoa bilioni 3.5 peke yake, lakini hapana, muda pia uliotumika, na kama tungeamua kuwatumia wataalamu kutoka nje, ni lazima gharama ya muda pia ingeweza kuwa ni kubwa na tukachelewa kukipata kile ambacho tumekusudia. Ndugu zangu, bima ya afya na mfuko huu wa bima ya afya wa taifa ni sehemu ya utekelezaji wa malengo ya kidunia. Dunia inatutaka kwa miongozo ya Shirika la Afya Duniani, inapofika mwaka 2030 ni lazima kila mtu awe amefikiwa na huduma za afya. Tusimwache mtu yoyote nyuma. Kwa hiyo ukizungumza bima, mfuko wa bima ya afya huu wa taifa, huwezi kuacha kuzungumzia sheria yetu mpya ya bima ya afya kwa wote. Hawa ni watoto mapacha, ni watoto wawili wanaokwenda sambamba, na kama mnavyojua mwaka 2023 nchi yetu ilifanya maamuzi magumu na kuamua sasa ni lazima kuhakikisha kila Mtanzania anafikiwa na huduma hizi za afya kupitia mfumo mpya tarajali ambao unachukua taswira ya bima ya afya kwa wote, bima ya afya kwa umma mzima wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu washiriki, ninaomba tu niseme kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo hili la uimara na uhimilivu wa sekta ya afya ni kipaumbele chake namba moja kwa kweli tunaweza kusema, na mara nyingi amekuwa akitukumbusha, na hasa toka alipoingia madarakani ameendelea kusisitiza kwamba tunalo deni kama serikali kwa Watanzania kuhakikisha tunaimarisha sekta ya afya.
Madaktari wetu wataweza kufanya kazi kwa ufanisi na kwa muda mfupi, na vile vile kupunguza sasa ucheleweshaji wa malipo, kwa sababu tukichelewesha malipo kwa mtoa huduma, na mtoa huduma naye anachelewesha kununua vifaa tiba, kununua dawa na kutoa huduma kwa wanachama wetu. Lakini vile vile mfumo huu wa kuchakata madai pia umewekewa rules au kanuni ambazo zinaweza zikamsaidia mchakataji kugundua viashiria vya udanganyifu. Kwa hiyo kuchelewesha kulipa dai kwa sababu tu ya kwamba tunafanya uhakiki, mfumo unafanya huo uhakiki. Kwa hiyo mzunguko mzima wa kuchakata dai umepungua, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo kwa uzinduzi wa mifumo yetu hii, pande zote mbili, upande wa wanachama na upande wa watoa huduma, itakuwa imerahisishwa. Jambo lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo utalifanya leo ni kuzindua vifurushi mbalimbali. Kuna dhana ambayo pia umeisema mara nyingi kwamba pia tuiangalie sekta binafsi tunafanyaje nayo kazi. Kwa hiyo tutakuwa na vifurushi vingine ambavyo sasa viko nje ya vile vifurushi vya msingi ambavyo tunavyo. Lengo letu ni kwamba wanachama wetu waweze kupata huduma za ziada pale wanapohitaji. Sio lazima tu waende na kile kifurushi ambacho tunacho kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hii itatusaidia pata tunapokwenda kwenye bima ya afya kwa wote, wananchi kuwa na chaguzi mbalimbali kulingana na uwezo wao na matakwa yao. Lakini vile vile kwenye upande huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna eneo ambalo ni lile la Toto Afya ambayo na lenyewe pia utalizindua leo. Tulikuwa tayari tumeanza na tumekuwa tukifanya kwa vikundi, makundi mbalimbali hasa kwa shule, na utaona leo shule za kindergarten, primary, sekondari, vyuo vya kati, vyuo vikuu. Kwa hiyo leo pia utaona makundi hayo, lakini vile vile utazindua leo kundi la mtoto mmoja mmoja.
Kwa hiyo lengo letu ni kwenda kwa vikundi ili kuondoa wanaita adverse selection, yani ile uchaguzi wa mtu ambaye ameshaumwa ndo anaenda hospitali. Lakini sasa tukiingia kwa vikundi, hata wale mtoto mmoja mmoja watabebwa, kwa sababu mfumo wa bima ni mfumo wa kubebana, wa kushirikishana janga. Janga linapotokea mnachangia kwenye chungu kimoja, janga likitokea then tunamsaidia aliyepatwa na janga. Kwa hiyo dhana hiyo hiyo inakwenda kwa wale watoto ambao yuko peke yake na hayuko shule lakini anahitaji bima ya afya.
Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.